Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi waliyi salihin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kulli walau kariha al-kafirun. Amma ba'd. Ahbabi al-kiram, napenda kuichukua tena nafasi hii kwa ajili ya kupeana nasaha za dini yetu hii tukufu. Ahibati fillah, kuna baadhi ya wanaume hawana huruma, kuna baadhi ya wanaume hawana imani, kuna baadhi ya wanaume hawana mahaba kwa wake zao. Ndoa ni kitu ambacho chahitajia mapenzi ndani yake. Ndoa ni kitu ambacho chahitajia ndani yake huruma. Ndiyo tunapata Allah Azza wa Jal aliyekwenda kuyasema maneno haya ndani ya Qur'ani tukufu, na ni aya ambayo huwa inasoma wakati wa kufungishwa ndoa. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Mwenyezi Mungu miongoni mwa alama zake alikwenda kutumbia sisi wanawake ili tupate utulivu ndani yake, na akaweka ndani ya maisha ya mume na mke, maisha ya ndoa, akaenda kuweka mahaba na akaweka huruma. Ndoa isipokuwa na huruma, hiyo ndoa si ndoa ya kweli. Kuna wanaume hawana huruma, kuna wanaume wanawatesa wake zao. Jambo la kusikitisha, jambo la kuhuzunisha, ayuhal mu'minun. Unapata mwanamume amemuoa mwanamke, amechukua ahadi mbele ya Allah Azza wa Jal, mbele ya watu waliohudhuria katika ndoa ile, kwamba ataishi naye kwa wema na likitokea la kutokea wataachana kwa wema. Lakini utapata wanaume hawa ni maneno tu wanayatumia wakati ule, lakini baada ya hapo wanakwenda kinyume na ahadi waliochukua mbele ya Allah na mbele ya umma uliohudhuria katika ndoa ile. Makosa makubwa ambayo wanafanya wanaume, kwenda kuwatesa na kuwanyanyasa watoto wa watu, mabanati za watu, na ni makosa makubwa mbele ya Allah Azza wa Jal, na watakwenda kuulizwa nayo. Unapata mwanamume ameoa lakini hamjali mkewe kwa matumizi na kwa hali hizo na zile nyinginezo. Makosa makubwa. Wewe mwanamume unapooa ujue ya kwamba ni utekeleze ahadi ulizochukua mbele za watu, sio kumfanya mtoto wa watu yuaishi lakini hajielewi, hajifahamu, hajitambui. Na wewe ndio ulimchukua kwao ukamleta nyumbani kwako, ameamini ya kwamba ataishi vyema, lakini baada ya hapo anakwenda kupata kwamba dunia imekwenda kumbadilikia. Kwa nini mwanaume mwenzangu, kwa nini unakuwa hivyo? Unakuwa na roho mbaya, umwekee matumizi na nafasi uko nayo, lakini kwa nini unambania bania matumizi? Inafikia mpaka watoto pia wanahangaika, wanaishi kama kwamba hawana baba, na baba yupo. Baba mashallah anao nafasi nzuri, Allah amemjalia kibarua kizuri. Kwa nini unakwenda kuwabania familia yako matumizi yao? Unamwacha mwanamke wa watu anahangaika, yuwapata shida, yuwafungua biashara hii na ile, yuwauza hiki na kile. Wewe baba uliyebeba jukumu lile huna habari. Kwa nini? Nasaha hii naitoa kwa wanaume wenzangu, kwanza wamche Allah jalla jalalu, wamwogope Allah subhanahu wa ta'ala, wajue ya kwamba wao ni mas'ulun amama Allahi jalla jalaluhu yauma alqiyama, wataulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa matendo wanayoyatenda kuwatendea familia zao. Yasikitisha, yahuzunisha kwa baadhi ya wanaume Namna wanavyowatumia wanawake. Kuna baadhi ya wanaume sijui wana ufahamu gani ya kumchukulia mwanamke kwamba ni kiumbe ambacho hakina maana, ni kiumbe kwamba hakina akili, ilhali hii ni ufahamu mbovu kabisa kwenda kujenga imani yako ya mwanamke ni kiumbe ambacho hakina maana. Makosa makubwa. Ndugu yangu Muislamu, chunga nyumba yako, linda nyumba yako, wajali watu wako, wajali watoto wako, ulinde nyumba yako pamoja na mkeo, ujenge mahaba juu ya familia yako. Ufahamu ya kwamba wewe ni masulun mbele ya Allah jalla jalaluhu. Tunamwomba Allah jalla jalaluhu asitengeneze nyumba zetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.